Tabasamu na furaha vimerudi tena kwa Jackline Ntuyabaliwe maarufu kama Jackline Mengi, mjane aliyeachwa na marehemu Reginald Mengi tangu mwaka 2019 alivyofariki akiwa na watoto wawili mapacha. Nazungumza kwa habari ya tabasamu kwa sababu tangu mwaka huo, siku chache tu kupita mara baada ya kifo cha Mengi, Jackline amekuwa akipitia wakati mgumu sana, hasa pale ilivyofika swala la kudaiana mirathi na kadhalika, huku ndugu wakienda kinyume na wosia ambao aliuacha marehemu Mengi ambao aliuandika mwaka 2017 na kuweka vipingamizi vyao. Kwa hiyo kesi ilikuwa mahakamani, Jackline amekuwa akijitahidi kweli kweli kuisimamia, lakini pia na kuleta uthibitisho wote, na mpaka sasa hivi amerudisha cheko lake, kwa maana kwamba amepata ushindi wa rufaa ya mirathi. Ina maana hapo hiyo mirathi inamhusu yeye pamoja na watoto wake. Ni jambo zuri kweli kweli, ni jambo la kufurahisha kwa wale wote ambao walikuwa wakikesha na kulia pamoja na Jackline Mengi. Just imagine, ni mume wake amekuachia watoto alafu mali aliandika kwamba zinatakiwa zibaki kwa mke wake pamoja na watoto, alafu baadaye ndugu wanakuja wanasema ni wosia ambao batili kwa sababu saini sio ya Mengi. Hata hivyo kipindi cha mwaka huu hapo ambao inasemekana aliandika 2017 walisema kwamba alikuwa ni mgonjwa, hakuweza kufanya chochote. Kwa mambo mengi sana yalitokea of course tangu 2019 hiyo mpaka 2022. Hakika Jackline alipitia vitu vingi sana. Kwa hiyo mjane wa Dr. Mengi amepata ushindi rufaa ya mirathi. Jackline Ntuyabaliwe ambaye ni mjane wa aliyekuwa mfanyabiashara maarufu nchini marehemu Reginald Mengi ameshinda pingamizi aliloliweka na wasimamizi wa mirathi katika rufaa ya mirathi. Ameshinda pingamizi hilo baada ya mahakama kukataa hoja zote 7 za pingamizi la wasimamizi wa mirathi. Hii ni mara ya pili kwa mjane huo kushinda pingamizi kutoka kwa wasimamizi wa mirathi hiyo wanaopinga kusikilizwa maombi yake ya mapitio. Ufahamu kwamba wiki chache tu baada ya kifo cha tajiri huyo kilichotokea Mei 2, 2019 katika Umoja wa Falme za Kiarabu, Dubai kule, watu wanne walifungua maombi katika Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam wakitaka iwathibitishie kuwa wasimamizi wa mirathi ya tajiri huyo kwa kupitia wosia alioacha. Sasa katika wosia wake ambao Mengi alikuwa ameuandika Agosti 17, 2017, Mengi alimtaja mke wake ambaye ni Jackline Ntuyabaliwe na watoto wake mapacha kuwa wamiliki wa mali zote pindi atakapoaga dunia, huku akiweka kando watoto wengine aliozaa na mke wake wa kwanza. Sasa unafahamu Mengi alifunga ndoa na huyo Jackline mwaka 2000 na ishu nyingine kama hizo. Lakini baadaye mtoto wa Mengi na mdogo wa Mengi ambaye ni Benjamin walishtushwa na taarifa zile pale za kuwepo kwa maombi hayo mahakamani, na haraka haraka wakapeleka zuio la kisheria kabisa kutaka mahakama kusitisha hayo mambo na wasimamizi wa mirathi waliotajwa kwenye wosia wa baba yao hadi hapo malalamiko yao yatakaposikilizwa. Kwa hiyo hao watu wawili, mdogo wa Mengi na mtoto wa Mengi, walikataa kabisa, yani huo wosia kupitishwa mpaka pale utakapopitiwa tena ama malalamiko hayo yatakaposikilizwa. Kwa hiyo waliweka zuio hilo chini ya kifungu cha 58, unaona? Yes, kwa sababu kila kitu najua kipo cha sheria, chenye sheria kwenye kifungu hiko cha sheria ya urithi na usimamizi wa mirathi ambacho kinamtaka kuwa mtu yoyote ambaye anadai kuwa mnufaika wa mali za marehemu anaweza kuweka zuio la kuthibitishwa msimamizi wa mirathi au mrithi hadi pale mahakama itakaposikiliza hoja zake. Kwa hiyo wakaweka zuio na mambo yakawa hivyo. Lakini baadaye sasa huyo Abdel na mdogo wake, huyu Abdel mtoto wa Mengi pamoja na mdogo wake yule ambaye ni Benjamin, walidai katika hizo hoja 5 ambazo waliziwasilisha mahakamani kuwa wosia ambao ulikuwa unadaiwa kuandikwa na baba yao haukuwa halali kisheria. Kwa hiyo waliweka pingamizi, waliweka zuio kwa kuweka hizi pointi zao za kujitetea, na kwamba kipindi anaandika alishapoteza uwezo wa kuandaa wosia kutokana na matatizo yake ambayo alikuwa nayo ya kiafya yalikuwa Tangu 2016. Kwa hiyo walitaka mahakama iuthibitishe wosia huo kwa kuwa ulikuwa ni wa kibaguzi, yani usiuthibitishe ule wosia kwa sababu ulikuwa wa kibaguzi bana, kwa kuwaweka kando watoto wake halali na kumpa mali zote yule mke wake mwingine Ntuyabaliwe huyo ambaye ni Jackline na watoto wake mapacha. Kwa katika hoja nyingine, watoto hao walidai kuwa wosia wa baba yao haukuwa umefungwa lakiri ama seal, na kwamba saini zilizopo katika wosia huo zilikuwa tofauti na saini halisi za baba yao. Kwa walidai pia kuwa wosia huo haukushuhudiwa na ndugu yoyote au mke wa baba yao, wakihofia kuwa kitendo hicho kitaleta mkanganyiko na ugumu kwa walionyimwa urithi kulienzi jina la familia yao na urithi wa baba yao. Kwa mujibu wa watoto hao, wosia huo ulikiuka sheria inayohusu uandaaji wa wosia, wakidai ulikuwa ni wa kibaguzi na ulifanywa kwa ushawishi mbaya katika wakati baba yao akiwa amepoteza uwezo wa kutumia dhamira yake kwa uhuru kamili. Kwa hiyo walipinga pendekezo lolote kuwapa waleta maombi haki ya urithi na usimamizi wa mirathi na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo waliambia mahakama kuwa wao ndio walioteuliwa na ukoo wao kusimamia mali za marehemu Reginald Mengi. Kwa hiyo kesi ilipofikia hapo, Jackline alikuwa katika wakati mgumu kweli kweli, na mpaka baadaye akaleta kabisa vithibitisho kwamba alivyokuwa anaandika, mbona alikuwa bado kipindi anaandika huo wosia, sio kwamba alikuwa hayuko vizuri kiafya, kwa sababu hata majibu ya daktari alileta pale yale makadi yake kipindi kile alivyokuwa anaumwa na kadhalika. So madokta walithibitisha kwamba alikuwa ni sawa, ni dhaifu, lakini sio kwamba alikuwa hawezi kufanya chochote kwa sababu akili zilikuwepo bado, alikuwa anaweza kuandika na kadhalika. Kwa hiyo alikuwa anajitahidi kweli kuleta mashakabasha kwa ajili ya kujitetea, na mpaka baadaye mahakama Jackline akavuka kihunzi. Ilikuwa ni Oktoba mwaka jana, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 10, Jackline akavuka kihunzi cha kwanza katika mapambano ya kisheria ya mirathi baada ya mahakama ya rufani kutupilia mbali pingamizi dhidi ya maombi yake kuhusu wosia. Kwa hiyo wale ndugu walipigwa chini na baadaye walikubali asikilizwe yeye kwa kupitia ule wosia kwamba kama ni kweli ni wa kweli ama ni wa vipi, kwa sababu wale waliweka zuio kabisa na ishu nyingine kama hizo. Kwa kuanzia hapo Jackline unaona alifungua maombi ya mapitio ya hukumu ya mahakama kuu iliyotolewa Mei 18 na jaji huyo hapo Mliambina. Kwa hiyo vitu ndo vilikuwa hivyo, na baadaye akavuka kiunzi kwa mahakama ya rufani katika uamuzi wako ambao uliliona kwa mwezi ule pale Oktoba 13, 2021 ilitupilia mbali hoja zote za pingamizi dhidi ya maombi hayo, na baadaye ilikubali kuyasikiliza maombi hayo. Leo tunaambiwa kwamba amepata ushindi wa rufaa ya mirathi. Hii ni mara ya pili sasa. Mara ya kwanza alivuka kiunzi, hii ni mara ya pili ameshinda pingamizi kutoka kwa wasimamizi wa mirathi hiyo wanaopinga kusikilizwa maombi yake ya mapito. Kwa hiyo kunapoelekea huko basi anaelekea kushinda, kwa sababu mpaka hapa, mpaka tu kufikia stage hii, basi tujue kwamba ameupiga mwingi na pengine kila kitu kitarudi kwake kama vile ambavyo wosia unavyoeleza. Kuna wengine hawamuelewi kabisa Jackline Mengi, wengine wanasema yes yuko, kwa sababu kipindi kile hata Mengi anakufa vitu vingi sana vilizungumzwa kwamba Jackline amemuua mume wake kwa ajili ya mali na ishu nyingine kama hizo na hivyo. Kwa watu wengi sana wamekuwa wakizungumza. Sijui alikuwa anataka huyu mwanamke aachane na hizo mali, lakini vipi kuhusu watoto wake? Kwa pengine ana fight hivyo kwa sababu ya wale watoto tu, sio yeye, kwa sababu yeye anaweza kujikimu, lakini vipi maisha ya watoto wake? Kwa wengi sana wamecomment hapa, sitaki kwenda kwenye comment, lakini all in all ndio ujue hivyo ndivyo kesi ilipofikia. Tuzidi kufuatilia kwa ukaribu zaidi ili tuweze kujua kwamba itaendeleaje huko baadaye, na je, atashinda, mirathi yote itakuwa kwake ama ni vipi? Kwa sababu hapo tunaambiwa kwamba ni kwamba ameshinda, yani lile pingamizi la wale kule, wale ndugu zake, yani lile pingamizi kutoka kwa wasimamizi wa mirathi hiyo, yani wanaopinga kusikilizwa maombi yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi yatasikilizwa na kila kitu kitapitiwa barabara kabisa kwa mujibu wa sheria za kimahakama. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.